Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tulijulishwa hapa kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitamani sana awepo na sisi, na kwa bahati nzuri pamoja nawe yuko kijana mwenzako amemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Yeye ni mkuu wa wilaya ya Arumeru, na katika shughuli kama hizi ni vizuri akawa anahudhuria, kwa sababu kwanza ni mgeni. Kwa hivyo tunapomwona kwenye shughuli kama hizi sisi tunafurahi, na nitakuwa nimemkosea adabu mno yeye kumwakilisha mkuu wa mkoa. Hata angekuwa hajamwakilisha mkuu wa mkoa, lakini yeye kijana mwenzako, fahari yetu, si mnamuona ba vijana wetu hawa, jambo la kujivunia ndugu zangu. Takbiri. Nadhani nimpe nafasi walau atusalimie. Sheikh Hassan Waziri, mkuu wako wa wilaya ushawasiliana naye toka amekuja? Mtawasiliana. Na wewe ndio mara kwanza unamuona. Waislamu takbiri. Shehe wako huyu wa wilaya Sheikh Hassan Waziri. Basi nikuombe walau usalimie hadhara hii tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh wetu wa mkoa, mashekh, maulama, masharifu na Waislamu wote ambao tumejumuika katika hafla hii tukufu ya kumwombea Sheikh wetu, mzazi wetu na mlezi wetu, lakini pia tumepata baraka ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu alizidishe amani na utulivu mpaka pale kila mmoja wetu atakapokuwa Mwenyezi Mungu amemchukua na watakaobaki mpaka mwisho wa Kiyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi ya kusalimia Waislamu wenzangu hawa, lakini pia wana Arusha, lakini pia wana Arumeru wenzangu ambao tumeambatana katika hafla hii, nikiwa namwakilisha mkuu wetu wa mkoa. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa fursa ya kutukaribisha sisi viongozi wa serikali ngazi ya mkoa. Ama hakika kwa maudhui ya hafla hii ingekwenda na ikamalizika vizuri hata sisi bila ya kuwepo. Lakini kama alivyotueleza shekhe na waliotutangulia, nchi yetu hii imeundwa kwa misingi ya umoja, na umoja huu haujabaki tu katika shughuli zetu binafsi wala shughuli za serikali wala shughuli zetu za kidini. Ni umoja ambao unakutanisha mambo yote ambayo yanamhusu Mtanzania, yanamhusu mwananchi wa eneo hili. Hivyo basi tunawashukuru sana, nami niseme kwa niaba ya mkuu wa mkoa tumepokea mwaliko huu, lakini pia tumethamini sisi kuwa hapa kwa kuwa mmetuthamini, na niahidi kwa niaba ya mkuu wa mkoa tutaendelea kushirikiana nanyi katika kila jambo katika nafasi zetu. Mwisho kabisa nimeambiwa pia nijitambulishe kwa kuwa mimi ni mgeni katika eneo hili. Nimepata baraka na huruma ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuishi nanyi Waislamu wenzangu, kuja kujifunza kwenu wana Arusha wenzangu, lakini pia kuja kuishi nanyi kwa amani na salama, lakini tukasimamia na kuendeleza harakati zetu za kibinadamu na tukiwa hapa dunia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuzisimamia. Kwa majina mimi naitwa Mwinyi Ahmed Mwinyi, natokea Zanzibar. Sheikh wetu amesema nchi hii imeundwa kwa umoja, na naamini tunaendelea kuwa wamoja, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe na umoja huu mpaka pale tutakapotamatika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzanzibari mwenzangu huyo, takbir. Mbona mnacheka? Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Basi baada ya salamu hizo za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru akimwakilisha mkuu wetu wa mkoa,